Na mtazamaji, kutoka kwenye matatu hadi ukumbi wa Bunge la Taifa. Hiyo ndiyo picha ambayo iliyogonga vichwa vya habari hii leo baada ya mbunge mpya wa Ol Kalou Sammy Ngotho kuwasili kwa hafla ya kuapishwa kwake akitumia usafiri wa umma, hatua ambayo si ya kawaida kwa viongozi wengi wa kisiasa hapa nchini. Alipokelewa na baadhi ya wabunge ambao wanaoegemea upande wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, walikuwa wamevalia suti zenye rangi za chama cha DCP. Je, ilikuwa ni ishara ya unyenyekevu, ujumbe wa kisiasa au mwanzo wa siasa mpya? Mwanahabari Haman Kamariki anatupasha zaidi.
Wakati viongozi wengi wa kisiasa hapa nchini huwasili katika hafla kama hizi wakiwa na misafara ya magari ya kifahari, Sammy Ngotho Douglas Kamau Waweru alichagua njia tofauti. Mapema asubuhi alipanda matatu kutoka nyumbani kwake hadi jijini Nairobi, akitumia usafiri wa umma kuelekea Bunge la Taifa kwa hafla yake ya kuapishwa. Na mara tu alipowasili Nairobi, alipokelewa na wabunge kadhaa wanaounga mkono chama cha DCP waliovalia mavazi yenye rangi za chama hicho.
Order, honorable members, you know that when you are swearing in your colleague, it's done in absolute silence. You can celebrate thereafter. And the celebration will be in the garden out there, not on the floor of the house.
Chini ya uongozi wa Spika Moses Wetangula, Ngotho akaapishwa rasmi kuwa mbunge wa Ol Kalou.
I, Sammy Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God.
Baada ya hafla hiyo, Ngotho aliwashukuru wakazi wa Ol Kalou kwa imani waliomwekea, akiahidi kuwatumikia kwa bidii na kuendeleza kazi iliyoachwa na marehemu David Kiaraho.
This is a major statement in the political landscape of Kenya, and that is why we are here in our numbers, in our colors, neon green. This is the party, the color of the party.
Just to thank God for the moment. I'm finally here. Chokora amefika town kuja kuapishwa.
Ngotho aliibuka mshindi wa uchaguzi mdogo wa Julai 16 kwa kupata kura 35,440 dhidi ya kura 5,450 pekee za mgombea wa UDA Samuel Muchina. Zaidi ya ushindi wenyewe, picha za safari yake ya leo na mazingira ya kuapishwa kwake zimeongeza mjadala kuhusu mwelekeo wa kisiasa katika eneo la Mlima, huku wachambuzi wakisema matokeo hayo yanaweza kuwa ishara ya vita vikubwa vya kisiasa vinavyoelekea uchaguzi mkuu wa 2027. Haman Kamariki, KTN.